Asifiwe. Kwa ninapozungumza habari ya njia ni maisha yako mwenyewe. Tunaposema habari ya njia, kuna vikwazo njiani. Mahali ambapo kuna njia lazima kuna kona, na kwenye kona kama mtu hayuko salama vizuri, spidi yake ni mbaya, anaweza akapindua gari au anaweza akaanguka njiani asifike sawa sawa, sababu njia huwa ina kona, haiwezi kuwa straight moja kwa moja. Na tutashirikiana kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura 42 mstari wa 21 mpaka 28. Mwanzo sura 42, Mwanzo ile sura 42 mstari wa 21 mpaka ule wa 28. Tuendelee kuona neno la Mungu linasema hivi katika eneo hilo. Anasema wakaambiana, Mwanzo 42 mstari wa 21 mpaka 28, anasema hivi: wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Reuben akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msikose kijana, msimkose kijana, wala kumsikia hamkunisikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Wala hawakujua kwamba Yusufu anawasikia, kwa sababu alikuwapo mkalimani kati yao. Wakajitenga nao, akalia. Kisha akawarudia na kusema nao, akamtoa Simeoni miongoni mwao, akamfunga mbele ya macho yao. 25. Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka na kumrudishia kila mtu fedha yake katika gunia lake, na kuwapa chakula cha njiani, na kuwapa chakula cha njiani, na kuwapa chakula cha njiani. 26. Navyo ndivyo walivyofanyiwa, wakaweka nafaka yao juu ya punda zao, wakatoka huko. Mmoja wao alipofungua gunia lake ili ampe punda wake chakula katika nyumba ya wageni, aliona fedha yake, kumbe iko kinywani mwa gunia lake. Akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa, angalia imo humo guniani mwangu. Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka, wakasema, nini hii Mungu aliyotutenda? Bwana Yesu asifiwe. Eneo hili ambalo tunaangalia kwa habari ya watoto wa mzee Yakobo, watoto hawa ambayo tunaona namna ambavyo mzee Yakobo aliwapenda sana watoto hawa, aliwapenda mno, na alimpenda mtoto wake anaitwa Yusufu. Mtoto huyu alishonewa mavazi marefu mazuri, alipendeza, na alikuwa amebeba kitu cha familia, alikuwa amebeba taifa la Israeli ili liweze kufika kufanikiwa njiani. Tunaona moja kwa moja kuna visa vinaanza hapo. Ukianza kusoma huko Mwanzo, kusoma muda utoshi, utaona namna ambavyo Yusufu aliuzwa utumwani, aliuzwa utumwani Misri. Kwa hiyo shida ni kwamba kwa sababu ya kuuzwa kwa Yusufu, jambo la kwanza, sababu ya kuuzwa kwa Yusufu, aliona katika roho namna ambavyo Israeli itapatwa na shida njiani. Naposema njiani, ni safari ya wokovu, ni safari ya maisha ya kila siku katika nchi hiyo, katika maisha yako. Ndoto za Yusufu ambazo alikuwa akiwasimulia nduguze zinasababisha auzwe utumwani Misri. Kwa lugha nyingine, watoto wa mzee Yakobo wanaoitwa Israeli walishindwa kupokea ujumbe uliotoka njiani ambao Mungu aliupitisha kwa mtoto mzuri sana huyu Yusufu, lakini hawakupokea ule ujumbe. Kwa kilichotokea ni kwamba waliudharau ujumbe. Na hata ukisoma unaona kuna wakati baba yake naye anasema hivi, kweli wewe mtoto mdogo, sisi tutakuja tukusujudie wewe, hizo nyota saba zinazokuinamia wewe? So watu wa kale walikuwa wanatafsiri sana ndoto na kupata majibu na kupata mambo yao njiani wanaendaje.
Anawaeleza ndugu zake habari ya ndoto, pia wanamkataa. Kwa nini walitafsiri ndoto? Wakaelewa kwamba Yusufu ni taifa la Mungu. Yusufu amebeba destiny ya Israeli. Yusufu amebeba mafanikio ya taifa la Israeli. Kwa kinachotokea kwa Yusufu saa hii, anauawa, anasababishwa kupata madhara njiani. Biblia inasema walipokuwa wameenda kuchunga, ndugu zake wakamwinukia Yusufu njiani, wakamweleza, wakamwambia unajifanya wewe ni kiherehere, kwamba ni tafsiri za ndoto. Kiherehere wewe njiani, unajifanya unajua. Unapokuwa na jambo la Mungu, kuna watu watakusumbua njiani, usiogope. Na kuna wengine wako tayari kukuuza njiani, usiogope. Acha wakupeleke Misri, watakukuta huko Misri ukitawala na kumiliki kama waziri mkuu katika nchi ya ugenini. Hiyo ndio desturi ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kilichofanyika. Kijana huyu mdogo anauzwa kwa Wamidiani, wafanyabiashara wale walikuwa wanatembea na ngamia jangwani, wakitoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Akaenda akauzwa katika nyumba ya Potifa, akapelekwa kule. Alipofika kule wakamwona ni kijana wa ajabu, akatambulishwa na Yesu njiani. Pamoja na utumwa wake, Yesu akamtambulisha wapi? Njiani, kwa Wamisri. Ndio maana kuna wakati kama umebeba kitu cha Mungu ndani yako, Mungu hataangalia kwamba kuna Wamisri, hataangalia kwamba kuna watu wanakukataa, hataangalia kwamba kuna desturi za watu fulani wasioelewa jambo. Akikuinua, hata kama watu wana roho ngumu, lazima kusudi la Mungu litimie kwa Wamisri njiani. Kwa hiyo tunaona kuna mambo yanaendelea. Zile ndoto zile za miaka ya nyuma, zile baraka zile ambazo mtumishi wa Mungu Yusufu aliwaambia nduguze na baba yake Yakobo, hawakumwelewa, walimkebei wakijua ni mtoto mdogo, na walimchukia kwa sababu alibeba kusudi la Mungu. Kwa nini mtoto mdogo yeye ndiye apewe maono kuliko sisi watu wazima na mimi baba yao mzee Yakobo? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, baraka zikahamishwa kutoka Israeli zikapelekwa Misri. Na aliyoshika maono njiani ni nani? Yusufu. Akaondoka nazo. Alipofika pale, wakati nchi ina changamoto, yule bwana Farao akaota ndoto nyingi mno, akaita waganga wachawi njiani, akaongea nao, lakini hakuna aliyetoa tafsiri hata moja ya kueleweka kupigana na zile ndoto kama alizoota Yusufu, miaka 7 ya njaa, yale masuke ya kinama. Biblia inasema kwamba Yesu akamwona Yusufu gerezani, akamwona katika tafsiri ndoto zake. Sasa sijui alikuwa na tafsiri ndoto akiwa kwa amekaa na wafungwa wale, baada ya kusingiziwa kwamba alitaka kubaka. Yaani alimepita kwenye vipindi vigumu sana njiani. Pamoja na alikuwa mtumwa, bado kusudi la Mungu lilikuwa linatafutwa ndani yake. Yule mwanamke akamtamani, alipomkataa sema, we mjanja, sasa kusingizia kwamba unataka kunibaka. Na kweli mpango wa yule mwanamke ukafanikiwa. Bila hiana, jamaa likatupwa gerezani. Jamaa likawekwa kule gerezani. Lilipokuwa kule liliendelea kufanya kazi ya Mungu kama kawaida. Aliendelea kuambia watu habari njema za Yesu. Alikuwa akiwatafsiria watu ndoto. Kwa nini sijui alimwonaje? Wakisema kuna kijana mmoja ni kijana wa ajabu sana, ana uwezo mkubwa wa kutafsiri ndoto. Kwa hiyo tumpeleke kwa Farao. Ndio safari njiani inaanza ya utumishi na kumiliki na kutawala kupitia nini? Dreams au vision alizokuwa amebebeshwa na Holy Spirit. Haleluya. Safari inaanza kutoka gerezani. Hey, asa napenda hii habari sana.
Kutoka gerezani safari inaanza, jamaa, maono yanaanza kutimia. Kuna wakati utawekwa gerezani. Kuna gereza la kiroho, kuna gereza la namna ambavyo watu watakufunga, hata kila mambo yao watakufunga, lakini gereza hilo lina uwezo la kukuachia. Safari yako inapoanza kushuhudia habari njema, jambo lako lafanikiwa. Anapelekwa kwa Farao. Farao anamwambia, bwana, sikia nikwambie, nimeita waganga wote na wachawi na waganga mashuhuri sana kwenye taifa la Misri, hakuna aliyeniambia maana hata moja. Naomba unisaidie kijana, hii ndoto sielewi. Akamwambia, sikia mzee, hizo ndoto ni hivi, itakuja miaka 7 ya nini? Ya njaa, na miaka 7 ya nini? Ya shibe. Kwa hiyo sasa mzee, kinachotakiwa, nakupa ushauri tu mzuri, tulime, tukusanye vyakula, tuvijaze kwenye maghala kwa miaka 7. Alafu baada ya hapo miaka mingine 7 kutakuwa na njaa katika Israeli na maeneo kadha wa kadha ya eneo ambalo linazunguka Misri. Farao akaielewa ndoto, sababu ilikuwa ni ya Mungu. Njiani wakakubaliana njiani, akaagiza wakulima walime chakula cha kutosha, walime ngano ya kutosha kwenye mashamba. Hakuna ngano iliyoruhusiwa kutoka kwenye taifa la Misri isipokuwa ilitunzwa kwenye maghala ya chakula cha taifa. Wakatunza kweli kweli. Kwa lugha nyingine, alipeleka biashara ili kusudi watu waje wanunue Misri, taifa la Misri liendelee kubarikiwa. Ndio maana Israeli walikataa hizo baraka, ilikuwa ni za Israeli, lakini zikahamia Misri. Kwa kilichoendelea, tunaona historia inaanza, njaa imekuwa kali. Huyu kijana Yusufu amepandishwa kuwa msemaji mkubwa, amepewa nafasi, ameaminiwa na Farao Mwisraeli. Sikia, na Misri toka lini wanachangamana? Anaongoza, amepewa nafasi. Mungu haangalii kabila, haangalii kabila wala rangi, haangalii ni mzungu ni Mwafrika, haangalii mataifa haya yana uadui toka siku nyingi. Yeye akisema huwa anafuta uhasama na jambo linakuwa jipya kabisa kwenye maisha njiani. Sikia, kwa kinachoendelea kwenye ile familia, njaa inapamba moto. Mungu akaendelea kuliinua taifa la Misri kupitia Yusufu. Taifa la Misri lina chakula kwa sababu ya Yusufu. Chakula kimejaa, watu wanakuja kufanya biashara, watu watapata faida, wataendelea kubarikiwa, pato la taifa litaongezeka kwa sababu ya Yusufu. Walimkataa. Kwa hiyo watoto wa mzee Yakobo wanaambiwa na mzee, nimesikia Misri kuna chakula, pandeni mara moja, chukueni na punda, chukueni na fedha, nendeni Misri. Lakini hawakujua kwamba kusudi la Mungu lilianza kufanikiwa njiani. Lakini mzee akawaambia, msigombane wapi? Njiani. Akawaambia, mtakapokuwa safarini, ninajua nyinyi wakorofi, msigombane njiani, hakikisheni mpaka mnafika Misri, mnunue chakula, fedha mnazo, na mrudi Israeli. Wakaenda pa njiani, wakafika. Walipofika, jambo la kwanza wao kumtambua Yusufu. Yusufu akatambua ni ndugu zake. Kusudi la Mungu linaanza kutimia. Miaka 7 inaanza kulipa, miaka 7 inaanza kuzungumzwa, miaka 7 waliokataa kukusikiliza, uliwapa ushauri, uliwaambia mambo mazito. Inapofika wamepata na tatizo, wanakumbuka ndoto za Yusufu, wanakumbuka maono ya Yusufu. Ndio maana kuna watu leo unaweza ukawapa, ukawa advise, ukawashauri, wakakudharau, sema wewe si mlokole, anajifanya eti ameokoka. Ushauri wa watu waliokoka ni wa kijinga tu, labda nishauriwe na mtu mwenye fedha, hawa hawana kitu. Sikia nikwambie, atakapopita kwenye wakati mgumu, mtakutana naye njiani. Wakati wewe unaenda, yeye anarudi, kachoka, kajitisha mikono kichwani. Atakwambia huko liko nielekeza, nilikataa kwenda, lakini nilitumia njia zangu mwenyewe. Ona ninarudi, ninahitaji msaada. Wakati huo imekuwa too late. So kuna wakati Mungu anatoa kwa maagizo kabla Result mbaya hazijatokea. Result mbaya mpaka inatokea. Wanafika pale, kijana anawatambua, anawaketisha vizuri, akawapa na chakula, akaweka mahali ambapo kwa sababu kuna watu kwenye maghala, watu ni wengi sana, wanapunda tena wamepanga foleni, akaweka mahali pazuri, akawapa na chakula, akawaandalia na mahali pa kulala. Wanajiuliza, hivi sisi ni akina nani? Tena wao walichowaza, leo tunakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikia, Rubeni ni kijana aliyokuwa na upendo kwa mdogo wake, akawaambia ndugu zake, sikia, niliwaambia kwamba tusimuue, damu yake itatakwa, lakini sikia, huyu kijana inawezekana ndio yeye. Naona walishaanza kupata vielementi fulani. Ndio haya tunaolipwa leo, maana tungemuua tusingemuona, tungemuua njiani, tusingeona hata hizi nafaka. Yusufu akawapa chakula, akawajazia na magunia ya ngano, akaweka na bakuli la dhahabu kwenye gunia mojawapo, akachukua na zile fedha ambazo alifikiri wamenunua akaziweka kwenye mdomo wa gunia lilokuwa limeshonwa. Mmoja alipofungua akakuta hela, akawaambia ndugu zake, nimeona kuna hela zimerudishwa. Wakatetemeka, sema kama hatujalipa hapa tutauawa na Wamisri. Inakuwaje hela zimewekwa kwenye magunia? Kumbe hawakujua alikuwa na ndugu yao, hawakujua. Baadaye wakuwa wakakutana na ndugu yao njiani, tena nchi nyingine ya Misri. Kwa hiyo kilichoendelea, tunaona habari inaendelea namna ambavyo kuna mambo kadha wa kadha. Yusufu aliwauliza, baba yenu mzima? Sema ni mzima, ni mzee sana. Sema msalimieni. Ila tazama, kuna mtoto huyu Benjamini alikuwa ni ndugu yake Yusufu, akamwita akaongea naye. Biblia inasema alipewa mara dufu. Amen. Hao wengine ndio alipewa, lakini yeye alijaziwa na alilala mahali pazuri zaidi, aliongezewa fedha zaidi, alitunzwa vizuri zaidi, maana hakutegemea kumwona mdogo wake tena Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona taarifa zinarudi kwa mzee Yusufu, kwa mzee Yakobo, mkamwambie baba, mimi ni mzima, niko huku. Wakiwa njiani wanaulizana, tutaanzaje kumwambia mzee Yakobo? Tulimwambia mtoto ameliwa na wanyama wakali wapi? Kule mbugani, kule uwandani, huko tunakochunga mifugo yetu. Oh, ni miaka mingi sasa. Tutamwambiaje mzee Yakobo? Watu tumwambia kwamba ameuawa, wakati sisi tulimuuza kwa Wamidiani. Njiani wanasutwa, kile walichokifanya kinawarudia tena, afu hawana majibu. Nakumbuka huyo aliyosema amewambia mkamwambie mzee. Wanafika kwa mzee wanajiganyaganya, unajua baba, tulipofikiria samani baba, naona samani zilikuwa nyingi sana baba, tulikukosea sana, si ndio? Zilikuwepo samani nyingi sana, tunaomba tusamehe. 1 2 3, njiani. Mwisho wa siku wakatoboa siri. Baba, sisi hatujamuua Yusufu bwana, tulimchukia ndoto zake, tulimuuza kwa Midiani akaenda Misri, akawa mtumwa huko. Leo tumemkuta ni kiongozi mkubwa Misri, tena yeye ndiyo anaogawa chakula, ndio kiongozi mkubwa anayeamuru, ni waziri anayeshughulikia mambo ya wizara ya chakula na nini. Kwa hiyo yeye ndio msimamizi wa maghala yote, yeye ndio kiongozi, ndio msemaji kwa Wamisri. Mzee Yakobo anasema msinitanie bwana, toka lini mwanangu? Nachojua kwamba alishakufa, nilishaomboleza na mavazi ya kuomboleza nilishayavua. Biblia inasema kwamba mzee Yakobo alipomwaminisha, wakaona zawadi walizopewa na fedha walizorudisha, akapiga picha ya Wamisri na Waisraeli, akajua hakika watoto wangu wanasema mwanangu ni mzima, akasadiki. Biblia inasema akafurahi sana sana, roho yake ikaumbika upya, maana alikuwa akisononeka miaka yote kwamba alimpoteza shupavu, mtoto aliyobeba kusudi la Mungu, aliyobeba kusudi la Wamisri njiani. Njiani kuna barriers, kuna vipingamizi vimewekwa kwenye barabara. Unapokuwa na spidi ya maisha, mara ghafla unakuta na tuta liko mbele yako. Wale mnaoendesha magari mnajua namna mtapunguziwa spidi na matuta yale, unakanyaga breki afu unaendelea. Kwa njiani, wapendwa, kuna changamoto. Ndio maana ukienda njiani kuna kona, kuna njia panda njiani. Ndio maana wachawi wanaenda kuloga njia panda njiani.
Sawa, najua hapo ni makutano ya watu mbalimbali. Ukienda kwenye traffic light ni njia nne, four ways. Kwa hiyo unapopita kwenye maeneo yale ambayo ni makutano ya magari mengi, ni makafara na ibada za wachawi zinafanyika njiani kwenye four ways, kwenye njia panda, mahali ambapo wanatokea huko, sababu ni makusanyiko ya watu wengi. Wanapasua nazi njiani, njia panda, wanaunganisha na miungu ya kwao. Wanaoga njiani, njia panda, kwa ajili ya uchawi. Ameambiwa na mganga wa kienyeji, nenda ukaoge njia panda, mahali ambapo njia ziko nne, wanagawanyikia watu kwenda mtaa huu na huu, nenda ukaoge pale, uachie mikosi njiani, njia panda, njiani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema tuone kama atafanikiwa maisha yake, tuone kama mipango yake itafanikiwa, tuone kama atatoboa, atafanya kazi lakini ataishia njiani. Si wanasema hivyo? Ah, huyu ataishia njiani tu, hamna. Elimu yake itaishia njiani. Ni msomi mzuri, ana degree na masters, hajapata kazi mpaka leo, elimu yake imeishia njiani. Analima mashamba, anafanya biashara, hakuna profit, ameishia njiani. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu amekuja kutangaza habari njema ya watu kufunguliwa waliofungwa njiani. Sikia, tumejifunza kwa habari ya Yusufu. Walijua kwamba wamemuuza, amekuwa utumwani Misri. Walikuwa hawana haja nao, walijua atafia huko, hatakaa onane nao tena, lakini walikuja kuonana nao njiani. Nataka nikwambie, waliokuchukia njiani utakutana nao mahali ambapo wewe umebarikiwa, yeye kachoka. Yeye akiwa na dhiki kama watoto wa mzee Yakobo. Yusufu hakuwa na dhiki, watoto wa mzee Yakobo walikuwa na dhiki, maana walifuata chakula Misri. Watakutana na wewe wakati ukiwa kule umeshiba, walijifanya wao wameshiba, wao ni jeuri. Watakutana na wewe njiani. Hujawahi kuona kwamba umebarikiwa mpaka watu wanakimbia? Ndio tuliokuwa tunamcheka. Aisee, naona aibu hata kutana naye, maana vioja nilivyovifanya kwake nashtakiwa na dhamiri yangu kabisa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu niliyemcheka, niliyemdharau, yaani nimekutana tena, inakuwa bahati mbaya unakutana mahali ambapo kutegemea kukutana naye tena, unakutana yuko vizuri mno, Mungu amekuinua, amekubariki. Watakutana na wewe waliokuwa wamekudharau, umeinuliwa, umebarikiwa na mambo yako yako vizuri sana. Njiani, njiani kuna vikwazo. Kuna watu wanaweza kainuka ni ndugu njiani, wanakuchukia kwa sababu wewe ndio wamechomoza kwenye familia, wanaanza vita na wewe, maana wao hawajafanikiwa. Ukamuulize Kaini, angekuwepo leo angetuambia kwa nini vita ilinyanyuka njiani na mdogo wake Habili. Kwa nini ilinyanyuka vita tena baada ya kutoa sadaka nzuri tu? Baada ya kutoa sadaka vita ikanyanyuka, akamuua ndugu yake uwandani, njiani. Watu wanaweza wakainuka kwa ajili ya maisha yako njiani, wanaweza wakakuloga njiani kwa sababu mafanikio yako. Tena wengine anawezekana kuzaliwa tumbo moja, anaanza kumloga ndugu yake, dogo hawezi kunizidi mimi, yaani amenyonya tu uziwa, nimewachia ziwa, yanipite mimi, hichi kinanuka maziwa kabisa hichi. Yaani shetani hana adabu, shetani hana adabu, maana ameingiwa na roho ya Ibilisi, ameingiwa na roho ya madhabahu ambayo sio ya kawaida, ameingiwa na roho ya uaji ndani yake, ameingiwa na roho ya uharibifu ndani yake. Haiangalii kwamba ni ndugu, haiangalii ndugu wa kuzaliwa, haiangalii ni mdogo wake, ni kaka yake. Kwa hiyo ameingiwa na roho ya Kaini, roho ya uaji ambayo ilianza kwenye familia, kwenye kizazi cha Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mbaya sana, lazima tuzitambue hila zake, tuweze kujua namna ambavyo amekuwa akileta shida kwa habari ya kanisa, kwa habari ya wana wa Mungu. Tukishirikiana kusoma Zaburi ya 31, Zaburi ya 31 na ule mstari wa 11, tutaona neno la Mungu linatueleza ujumbe gani huo sahihi. Zaburi ya 31, Zaburi ya 31 Ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 31 mstari ule wa 11 anasema hivi: kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, namu hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu, walioniona njiani walinikimbia. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu, walioniona njiani walinikimbia. Kuna watu wanakimbia, wanakukimbia kutokana na dhiki ulio nayo. Mtu huyu ana dhiki, anapita kwenye vipindi vigumu mpaka marafiki wanakimbia, lakini ukiwa nacho watakushangilia na kupigia makofi, utakula nao, utakunywa nao, siku acho ukose, hata majirani watakukimbia. Nasema huyu majanga, ili jumba bovu hili, hamna kitu hapa huyu. Yaani huyu kifuatana anakupiga tu anakupiga tu nini? Anakupiga tu vibomu kila wakati tu, anakupiga tu ili kusudi apate chochote. Kwa hiyo kuna wakati unapokuwa maishani mwako, unaposema maisha ni njia, hatuombi kwamba watu wasiwe na fedha, tunaomba watu wabarikiwe. Unapokuwa una mkono wako umejaa asali, watafurahia sana na wewe, tena watakuita majina mazuri, tena watakusalimia. Kila mmoja atakayepita atakusalimia vizuri, kwa sababu kinachoangaliwa ni fedha. Ndio wanadamu walivyo. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi anasema kwamba hata jirani zangu wananikimbia, wananidharau kwa jinsi nilivyo, kwa sababu niko njiani sina kitu. Leo wananidharau, leo wananicheka, leo wananing'ong'a. Baba nibariki. Anasema mpaka na majirani wanamkimbia, adui zake wamekuwa wengi mno. Ukikosa fedha, ukiwa huna chochote, watu wengine hawatakutia moyo, watakukimbia. Hata kama ukiomba msaada hakupi, anakuambia nenda kafe na matatizo yako, utanilipa nini wewe? Utanilipa nini? Una nini? Kwa sababu adui hawa wamekimbia na wanakamata maisha yako, wanatesa maisha yako. Kwa lazima Mungu afungue baraka zako. Ni lazima Roho Mtakatifu asimame kwenye maisha yako ili kila utakalolifanya likabarikiwe. Kama ni biashara zikafanikiwa, upate profiti. Kama ni kazi ukapate fedha na kufanikiwa, ili heshima ya kwako irudi, heshima ya Yesu irudi, maana wewe umebeba picha halisi ya maisha ya Yesu Kristo. Mithali sura ya kwanza 15, Mithali ile sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Hebu tuangalie Mithali ile sura ya kwanza na ule mstari wa 15, tutaona neno la Mungu linatuambia nini eneo hilo. Mithali 1:15 anasema kwamba neno linasema hivi: mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Tumalize 16. Maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Alisema, mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Hapa neno la Mungu linatuonya likisema kwamba sisi ni wana wa Mungu, usiende nao njiani, maana mapito yao yako tayari kumwaga damu. Maana wengine wanaweza kwa kushawishi kulingana, mtu hana fedha, anaambiwa kwamba tuingie kwenye roho za makafara wanaotaka kumwaga damu ili apate fedha. Yesu anaonya, anasema, mwanangu, usiende nao, wakimbie njiani. Njiani ziko sauti nyingi, maana huwezi kujua kwamba hizo fedha, inawezekana mtu akawa na fedha nyingi sana, huwezi kujua huko njiani hiyo fedha ameipata kwa misingi ipi. Yawezekana ni misingi ya kuzimu, Yawezekana misingi ya kafara, yawezekana misingi ya Freemason. Wana madhabahu za miungu ya kwao. Basi tukaona jumba zuri alilonalo, tukaona magari mazuri alionao, basi tukatamani, tukajua amebarikiwa. Kumbe unapojiunganisha na zile madhabahu za ile fedha na hayo machumba na hayo magari, sababu Mungu anasema usiende nao njiani wakakushawishi, na wewe tayari mtu huyu anakuwa ameshafungwa kwenye zile madhabahu kwa sababu ya kutaka vitu vya haraka. Ukaona wanaotaka vitu waende haraka haraka huwa hawafiki mbali. Aidha wanaua, wanaweza kuingia kwenye mambo ya kuua, ya kutoa makafara ili aendeshe magari mazuri, ili ajenge majumba mazuri, lakini anadaiwa damu za ndugu zake na damu yake inadaiwa. Maana anataka vitu fasti. Biblia inasema kwamba Mungu wetu anaposema atakuinua utukufu hadi utukufu, kuna step by step, step by step, utukufu mdogo, mkubwa, mkubwa, mwisho wa siku baraka za Mungu hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Usibabaishwe na fedha ya kwao, usibabaishwe na machumba ya kwao njiani, usibabaishwe na magari walio nayo, usibabaishwe hata na gorofa alilolijenga, usibabaishwe na fedha aliyo nayo. Wewe mtazame Bwana, mwambie ni vya kwake, ninachojua Bwana utanipa fedha njiani, fedha inayotoka kwako, utajiri unaotoka kwako, heshima inayotoka kwako. Sitaangalia thamani ya vijumba vya kwao, magari ya kwao, heshima ya kwake, maana siwezi kujua. Inaweza hekima hii ni ya dunia, sio ya Mungu. Biblia inasema utajiri na heshima vinatoka kwa Bwana, si kwa mapepo na miungu na makafara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nakuongea na kijana mmoja, akaniambia, mtumishi, nyumbani kwa baba yangu niko kwetu lakini nakimbia. Nikamwambia, kwa nini unakimbia kwenu? Akasema sisi ni matajiri sana. Sisi kwetu ni matajiri sana. Kuna mabenzi, kuna kila gari ya aina ya gari. Lakini usiku silali vizuri, nateseka. Nikamwambia kwa nini? Anasema ikifika wakati usiku baba anavaa suti nyeusi, gari nyeusi, miwani meusi, anaingia kwenye gari yake, anaondoka. Ananiambia na mimi ameniendelea suti nyeusi, kila kitu cheusi, anaambia tuende, lakini mimi namwambia usiku napambana na vitu ambavyo sio vya kawaida. Mbona babangu simuelewi? Au ni mawazo yangu? Nataka nihame nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Akasema sielewi. Ni bora nikakaa mahali ambapo nakula ugali na dagaa lakini na amani, kuliko kula kuku lakini damu inadaiwa. Asema naweza nikaingia chumbani nasikia harufu ya damu. Nasikia tu harufu ya damu inanuka pale chumbani. Sasa mtoto kama huyu, kijana kama huyu, unamwamuliaje kwamba hama kwenu? Uhame kwenu? Nikamwambia mshike Yesu. Sasa kuna wakati nasikia kabisa kuna roho zinanyanyuka kabisa. Anasema cha kushangaza, siku moja chumba moja ambayo ifunguliwe, chumba kimoja kifunguliwe, nikakuta baba amekaa pale anafanya ibada, ameweka manguo meusi, miwani meusi, suti nyeusi, anaongea maneno kwa miungu ya kwake. Niliporudi akaniambia, umeshagundua siri yangu, usiponifuata mimi utakufa. Hapo ndio alichanganyikiwa. Na ukiwaangalia wana magari mazuri, utaona wanaishi kwa raha kabisa, lakini kumbe njiani kuna vita kwenye jumba lina madhabahu. Nikamwambia Mungu anasema hivi, popote tutakapokapanyaga sisi wana wa Mungu, ametupa kupamiliki ni petu. Hata kama kuna makafara, kama wewe unamiliki na kutawala na una hofu, hapo ni kwako. Ndio muda huo uko pale, hapo ni kwako. Nikamwambia hapo ni kwenu. Asema tulipoendelea kufanya maombi, babake akaanza kukasirika, akaanza kumchukia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema siku moja nijikuta tu ananiambia twende shopping, Nikakuta tumeingia kwenye jengo fulani ambalo lina giza, na ibada yao ni ibada ya gizani, wanaabudu sauti ambayo sizielewi. Yule bosi wao akaambia kwamba nimemleta. Yule baba akasema nimemleta kijana wangu huyo hapa. Anasema moyoni mwangu kwa naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Wasema wewe unatamka tamka nini huko ndani? Sababu unaweza kuwa na mtoto lakini si mali ya shetani, ni mali ya Mungu. Anajua maisha yake njiani. Wao wanajua ni mtoto wa kwao, lakini kumbe ni mali ya Yesu njiani. Wanamwingiza kwenye mkataba njiani, lakini Yesu amempenda njiani. Anasema nikatoka, baba kunirudisha tena mpaka hapa nilipo. Nimepata scholarship ya kwenda kusoma Marekani, na fedha hizo baba amekataa kunitolea, ananitolea mjomba. Sema God. Haleluya. Kwa mjomba wake amebarikiwa, ni mtu aliyobarikiwa fedha ya kawaida kabisa, sio ya ulimwengu wa roho giza. Anasema naenda huko Marekani, nikaambiwa katafute kanisa la watu waliokoka, anza kuabudu nao, usijiungamanishe na madhabahu ya nyumba ya baba yako, ufanye disconnection kwenye maisha yako, kwenye litare zao na madhabahu zao, jitoe. Nikampa na vifungo vya kusimamia, akakwea pipa akaelekea huko. Mpaka sasa anasema anaendelea vizuri. Lakini baada ya miaka 3 mzee kalamba mchanga, kafa. Mali kaanza kuisha moja baada ya nyingine, lenji likafa njiani, magari yalikuwa yanafia tu njiani yanavutwa. Jumba ya mapopo yakaanza kujaa, mama akakimbia nyumba. Wakikarabati watu hawakai mpaka leo hapo Mbezi Beach. Kwa kuna madhabahu ni mali ya shetani. Mama akajenga nyumba nyingine, kajengewa na mwanae huyu huyu. Mama anasema alikuwa anajua siri za baba yako, lakini sababu alijitoa mwenyewe kufa, bahati nzuri hajatoa mwanangu. Sababu mama alikuwa pia ni kumbe ni mwombaji kwa siri na mtoto wa mwombaji. Mwisho wa siku mali anatafuta atoe kafara, mwisho yeye katolewa njiani. Ndio maana mtumishi wa Mungu Suleiman anazungumza katika Mithali, anasema wenye dhambi wakishawishi wakimbie. Usiangalie fedha za kwao, usiangalie utajiri wa kwao, wewe mwangalie Yesu anayeponya na kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Usiende njiani na watu wasio sahihi, wakimbie. Kimbia heshima yao, kimbia jambo la kwao. Kwa hiyo wapendwa, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, namna ambavyo Roho Mtakatifu ametusaidia na ametufundisha kupitia neno hili takatifu ambalo tumeona mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi, na njiani kuna vipingamizi. Ombea njia yako. Naposema njia ni maisha yako, na kuna njia ya uzima wa milele. Hili tukumbuke jamani, kwamba desturi yetu au kipeperushi chetu cha Ararati kinasema hivi: kumbuka kwamba kuna maisha ya baadaye. Amen. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Kumbuka, baada ya maisha haya kuna maisha ya njia ya uzima wa milele. Na sisi watakatifu lazima tupite kwenye njia hiyo tukamiliki na Yesu Kristo milele na milele. Uombe nyumba yako isiachwe na Bwana Yesu ili waokoke, tupite kwenye njia iliyo sahihi tuweze kuona uzima wa milele baada ya maisha haya. Watu wanatafuta njia za rohoni ili waone uzima wa milele. Wengine wanatafuta mikate kwenye njia zao ili waende jehanamu. Wanakunywa kwenye makusanyiko. Wenye shida ya njaa achana nao. Wewe una shida ya njaa ya kiroho ili uone uzima wa milele. Oh, rabo shanda riaba saka. Kuna maisha mengine. Oh, tusiangalie mikate huko njiani, tuangalie na uzima wa milele, kwamba tutauona uzima wa milele. Biblia inasema Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Iko mbingu inakusubiri. Malaika wanafuta kiti chako mwanangu, wanafuta kiti chako siku na mchana, wanafuta, wanasema, oh, atakapomaliza mwendo njiani atauona uzima wa milele. Malaika wa Bwana wanafuta kiti chako. Oh, utakapokula umeshiba na kubarikiwa, endelea kutafuta uso wa Mungu. Wakati wa shibe ndio wakati wa upanga, wakati wa shibe ndio wakati shetani anaingilia kufunga maisha yako njiani. Utakapokula na kushiba, ongeza spidi njiani, ongeza spidi. Madereva mnachua, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza, ongeza. Umeshiba, una fedha, umebarikiwa, endelea kuongeza spidi njiani uweze kuona uzima wa milele. Rabo sakaribo, uweze kuona uzima wa milele. Nakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya neno la uzima siku ya leo. Umetuambia tusimame vituoni tuweze kupata usafiri ulio sahihi kwenda mbinguni. Maisha yetu yakabarikiwe njiani, baraka zetu zikabarikiwe njiani, tuweze kuona uzima wa milele tangu sasa na hata milele. Amen. Shangilia Bwana Yesu kanisa. Shangilia Bwana Yesu, vigelegele na sifa kwa Bwana wa mabwana, maana ametenda. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake njiani.